Kulinda goli lao, lakini kubwa ambacho tunatakiwa kufanya kama timu, kama mwalimu, ni kuangalia ni namna gani ambavyo tunaenda katika mechi zinazokuja, lakini pia kutokuruhusu makosa ya mapema. Tumeruhusu goli la mapema sana, goli la mapema sana kama mpira wa kwanza, wa pili. Hivyo ni kitu ambacho kimeweza kutuletea shida kubwa na kuhakikisha kwamba tunafanya juu chini kuweza kusawazisha goli. Kikubwa tunaenda kufanyia marekebisho na bado niendelee kuwaomba Wanasongea, kuwasisitiza Wanasongea, timu bado ni ya kwao na kikosi tutaenda kukiweka kikosi kizuri na naamini katika mechi zijazo.
Mbeya City walikuwa bora wapi kiasi wakatangulia kwa muda wote huu wakiwa uwanjani?
Actually Mbeya City wametangulia kupata bao, ndio kikubwa ambacho wametangulia kupata bao, na walichokuwa wanafanya ni kulinda goli lao kwa kupiga mipira mirefu zaidi, lakini pia na kutumia nguvu zaidi, kitu ambacho sisi tumejaribu kudominate, lakini mwisho wa siku game inasema kwamba tume lose. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaenda kufanyia kazi.
Mpira wa kutengwa hii leo ndio umesababisha Songea warudi uwanjani. Ni kile ambacho mnafanyia mazoezi au imetokea tu bahati leo uwanjani?
Ya, tunafanyia mazoezi. Actually tunafanyia mazoezi na kila alichokifanya ndio kitu ambacho tunakitarajia kifanyike wakati wa mechi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye mazoezi na kitu ambacho wanakifanyia mazoezi kila siku, na kama mwalimu kuhakikisha kwamba set pieces, lakini na mipira mingine iliyokufa tunaifanyia mazoezi na kimeonekana hapa sasa hivi.
Kuna mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chako hii leo. Nini siri ya hiki ambacho unakifanya?
Ni actually ni game plan na tactical na ni namna gani ambavyo tunaona baada ya kufanya mabadiliko kuna chochote kile kinaweza kikatokea. Baada ya mabadiliko tumeona namna gani ambavyo chochote kimetokea na tumeweza kusawazisha.
Kwa jina naitwa Hasani Rashidi, watu wanapenda kuniita Hansi Mtumbadi.
Ndio.
Boda boda harufu na mshabiki mkubwa wa Songea United.
Okay, pengine labda unazungumziaje matokeo ya leo? Naona ni mfululizo wa 1-1 na wakatisha tamaa kama mashabiki.
Kifupi bwana mkubwa, mimi matokeo hayo sijaridhika nayo hata kidogo, ila furaha ndo kawaida yetu hapa, unajua? Mechi ya tatu tunatoa sare nyumbani hapa.
Ndio.
Inabidi tufanye juu chini kwa sababu vyombo vya habari vinatuona, vikae juu chini na hao viongozi hao, na sisi tupate kidogo nafuu kabisa, tupate daraja. Sio sisi tunaumia kama mashabiki. Tumeona vikao kibao kama unavyoviona. Mechi ya tatu leo wanatoa sare hapo huko nyumbani. Tunaumia sisi kama mashabiki, tunatamani tuingie Premier. Ila tunashindwa jinsi ya kufanya.
Okay, kwa mwenendo huu unahisi kwamba kuna mabadiliko unayoona mbeleni kwa mchezo wa leo ulipoutizama?
Swala la mpira ina matokeo matatu. Kuna uhakika miaka lazima tutapanda. Kwa sababu hatujavuka kwenye sita bora.
Ndio. Ndio.
Tupo kwenye sita bora 5 4 tunavuka tupo hapo.
Kwa hiyo unaamini wapi wanatakiwa waboreshe ili tuendelee kuwapa, waendelee kuwapa raha kama mashabiki?
Kiufupi ni mwalimu. Mwalimu anajua wapi ana makosefu na timu mzima mwalimu ndo anaelewa kila kitu. Sisi kama mashabiki tunaangalia, tunajua upungufu uko wapi, ila tuwezi kusema, tunajua kazi ya mwalimu.
Na okay.
Kwa sababu
Lakini kuna wakati mnaonekana kabisa kuna sehemu mnaona kabisa pako vizuri, mnakuwa mnalalamika nje ya uwanja. Labda wewe kwa jinsi ulivyoona mpira ulianza kulikuwa wapi walikuwa na tatizo?
yani
Kuna wafungaji au mabeki?
kiufupi leo kiufupi refa ametuzingua sana. Leo refa ametuumiza vibaya mno. Movement ilikuwa inaenda kabisa, ameonyesha kwa anaingia huko. Refa ametuumiza siku ya leo.
Okay. Sawa.
Refa ametuumiza sana.
Naitwa Kibuchonda Gaibu alimaarufu Big Daddy Kipa.
Ndio.
Mchezo wa leo bwana, kwa kweli ulikuwa ni mzuri. Ila kwa kuwa mambo ya mpira na matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na sare.
Ndio.
Kwa hiyo kama mashabiki wa mpira tunapenda sana matokeo tunayopata tunayapokea. Ndio maana watu wanaona wanapiga burudani hapa, haimaanishi kwamba tumepoteza.
Ndio.
Tunaamini pointi moja kwa kitu tunaongezeka. Sisi kama Wanasongea tunataka timu yetu icheze ligi kuu hapa mwaka unaokuja. Tunapenda sana kitu kama tunaona kuta watu wana hamasa kama hivi hapa.
Ndio.
Na kubwa na hilo hilo.
Okay, baadhi ya wenzenu wanasema changamoto ilikuwa ni kwa refa, kama hajacheza timu imecheza vizuri, shida ilikuwa kwa refa. Labda unaweza ukaona upungufu ulikuwa wapi?
Yaani mpira una mambo mengi. Kila mtu ana tafsiri zake kwenye mpira. Mtu mwingine atasema referee, mtu mwingine atamwambia sijui labda kocha, ila kiujumla ndio matokeo ya kimpira. Kuna sare, kufungwa na kushinda. Kwa hiyo matokeo yakitokea ni fursa kuyapokea. Ni kuongeza tu hamasa, wachezaji wapambane vizuri, tuendelee kupata matokeo mazuri huko mbele. Haya ni matokeo ya kimpira tu.
Sawa, asante sana.
Haina.
Yes, kwa majina anaitwa Richard Patson Mapunda.
Shabiki wa Songea United na ni mzaa hapa hapa. Timu tumeipenda, ila matokeo kila tunapokuja kucheza nyumbani matokeo yanakuwa hayatufurahishi.
Ndio.
Sijajua shida inakuja wapi. Sawa, matokeo leo tumeyapokea, ila matokeo leo sio mazuri. Hatujafurahishwa nayo sisi kama mashabiki. Unaona, na natakia kila laheri huko waendako, wapambane, unaona. Kushindwa tunatoa sare, tukienda huko tunafungwa, nyumbani tunatoa sare, sare yenyewe inakuwa kwa nani, yani sare inakuwa tunapata ushindi kwa shida.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tunaomba viongozi na kamati kwa ujumla wakae, kama kuna sehemu kuna tatizo au hawajaliona tatizo, wachukue maoni kwa mashabiki na wadau wa soka wa Songea. Kuna tatizo lipo, wenyewe waweza wakaliona tatizo, ila sisi tatizo tumeliona, tatizo lipo. Siwezi nikaelezea matatizo yote hapa.
Okay, na nimeona toka mmefungwa lakini hamkukata tamaa mkaendelea kukiwasha ngoma. Ile ni kuna siri gani? Mlifungwa lakini bado mliendelea kukiamsha.
Ile ni desturi yetu na ndo tulivyo hivi Wasongea sisi wanalizombe kwamba tunacheza mziki, tunacheza madogoli, yana hatukati tamaa. Yaani hata kama tulikuwa tumefungwa 10 bila, vibe ni lile lile. Sare sisi kwetu ndio ushindi huo huo, ila sasa inakuja kutumiza tunapopata sare tukiwa nyumbani. Nyumbani tunabidi tushinde, tupambane tushinde.
Na endapo mkishinda pengine vibe lenu linakuwa ni zaidi ya lile.
Zaidi ya hili hapa bado hujaona ndugu mtangazaji, hujaona. Yaani hapa bado hujaona. Sisi tuna vibe, umeona? Sisi tuna vibe.
Okay. Kwa nini neno lako labda kwa mashabiki wenzio kwa ujumla?
Mashabiki wenzangu wasikate tamaa, tuzidi kuiombea chama letu, timu ya kwetu wote, sio ya mtu mmoja wala sio ya kwangu wala sio ya kwako. Umeona? Tusikate tamaa, tuzidi kuiombea inapoenda kucheza ugenini ipate matokeo mazuri. Na sisi tunaifuatilia hii timu.
Sawa, asante sana.